Mawili kuhusiana na Hamza, tukio la jana. Kuna swali kuhusiana na familia yake. Moja ilikuwa kwamba je, wana haki ya kuchukua familia yake yote, na nyingine ni kama kutakuwa na uchunguzi, je, familia yake itakuwa ina usemi wowote au itakuwa na uwezo wowote wa kudai fidia kama itaonekana kwamba hatua walizochukua hazikuwa stahiki. Kwa hiyo it's more around very particular issue. Najua kwamba it's speculation kwa sababu hatujui mazingira yote na hatuna information yote, lakini nadhani zaidi ukiangalia hata yale maswali, concern kubwa ya watu ni katika haki, kwamba hawaoni kwamba labda katika mifumo hii ya sasa hivi watapata haki.
Okay, so let me start off with swali la Hamza. Sikilizeni, tuelewe kitu kimoja. Whatever we say, nimeona kwenye mitandao kwamba wanasema Hamza kapata hasira kwa sababu kadhulumiwa dhahabu na polisi. Na tunajua this is not the first time kumetokea kesi ya mtu kudhulumiwa dhahabu na polisi. Nafikiri tukirudi nyuma kwenye ile kesi ya wale
Morogoro, wafanya biashara Morogoro, I think.
mfanya biashara Morogoro, lakini pia maskini wale vijana waliouliwa Mbezi Juu huku, mnakumbuka eh?
Sikumbuki kesi. No, mi sikumbuki hiyo kesi, lakini kuna kesi.
Ya Zombe, kesi ya Zombe pia walikuwa vijana wa migodi, alafu wakati wa Kikwete akafanya tume, akaunda tume kuchunguza lile swala, right?
Ah, yeah. Yes. Yes.
Walipigwa risasi na walikuwa wakachukuliwa extrajudicial killing na wakachukuliwa nini dhahabu zao na migodi yao na polisi, vitu vyao vile na polisi, kwa madini yao na polisi.
Extrajudicial. Madini.
So we know that hivi vitu it's not new in Tanzania, vinatokea mara kwa mara. Na kama kuna kesi kama hizi tatu tunazijua, ina maana kwamba kuna kesi nyingi zaidi tulikuwa hatuzijui, hatuzitambui. Lakini swali ni hili, huna haki hata kama umeibiwa na umedhulumiwa na polisi, huna haki kwenda ukachukua bunduki ukawapiga risasi polisi, alafu ukawanyang'anya SMG, ukaanza kumimina risasi, ukawapiga risasi polisi wengine. This is not how people in a civilized society live. This is uncivilized conduct, and if we all took the law into our own hands, this place would be a place which would be unbelievably, it's already a very difficult country to live in. Let's be honest. Lakini, can you imagine if everybody was going around killing people? It's difficult because the police are not doing their job. What we need to do is we need to agitate and be activists and keep pushing for the police to do their jobs. Umeelewa? Hamza kutimiza wajibu wao.
Kutimiza wajibu wao. Ndio.
Hamza had many options. Hamza angeweza kwenda akazungumza kwenye vyombo vya habari. Leo tungekuwa tunazungumza story nyingine. Sisi tungekuwa tuna agitate, tunataka investigation, au polisi wakamatwe, investigation ifanywe. Umeelewa Maria, eh?
Ndio.
There are plenty of other ways, and we could have used his case to push for complaints commission, independence, because we know, sote tunaelewa kwamba polisi behave in a way that is illegal.
Commission, na system ya kuwadhibiti polisi.
They have extrajudicial killings, they arrest people, wanaweka watu in lockup more than necessary, zile siku mbili, ili mradi wanaweza kuweka siku 5 mpaka utoe pesa zako.
Ndio.
Bodaboda driver hapa wote wanalalamika.
Ndio.
Jana nilikuwa nazungumza na bodaboda driver, analalamika, anapelekwa polisi, anasema mimi nikikamatwa na polisi wanaweka ndani siku 3 siku 4, lakini kisha kutoa pesa watanitoa.
Ndio.
Kwa hivyo it's a money making, it's a thuggish behavior, it's thuggish, corrupt behavior.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni corruption. Yeah.
And the only way to deal with this thuggish, corrupt behavior is for us to pass a law which the government, Samia Suluhu, needs to sit with her people and to pass a law and to set up an independent police complaints commission where wananchi wana
Ambayo sasa tuseme ni tume huru, isiwe tume Tume huru ya uchunguzi.
tume huru, Ya uchunguzi dhidi ya polisi. Umeelewa? Kwa hivyo unaweza kulalamika kwa sababu umekwenda police station unakuta mavi everywhere, umekamatwa na polisi, umetiwa lock up, kuna mavi. You complain. Unakwenda police complaints commission, unasema sikiliza, kanivunjia haki yangu ya binadamu. Mimi japo kuwa kanikamata, lakini hana haki kuniweka mimi lock up kwenye mavi. Na
Ndio, kwenye mazingira machafu. Sasa lakini getting back, yes, getting back kwa kesi ya Hamza.
anadhalilisha. So I just want to make that clear. There are lots of other ways of dealing with problems, right? You don't take a gun and start shooting people.
Ndio.
That's not how you deal with problems, right? So, issue ya haki ya Hamza, he has no right. Kenda kaua watu. What right do you want him to have, jamani?
Ndio.
That was pure self-defense. Kauliwa because they were defending themselves. Jamani, tuwe fair kwenye hili. Swali la dhahabu zake na madini yake, the family has a right to that gold and madini if they can prove zimechukuliwa na polisi. Na hao polisi lazima warejeshe hizo dhahabu na madini.
Ndio.
Lakini issue ya haki yake ya kuishi, right to life, huwezi ukachukua maisha ya mtu mwingine alafu watu unapita barabarani unaripua risasi, alafu polisi wanakuja wana defend, you don't surrender, unaendelea kupiga risasi, you will be shot, my friend, and no one's going to defend you with respect to that because it's a question, it's about utilitarianism, not utilitarian, it's about the good of the majority. You can't go around shooting the greater good, right?
For the greater good, yeah. Lakini kuna kwa hiyo
Kuna swali pia alisema kwamba ili swali la polisi kuchukua familia ya Hamza. I am extremely, of course I'm extremely sad that polisi wamechukua familia ya Hamza kwa sababu nasikia, nimeuliza around, nasikia babake Hamza ni mtu mzima sana, ni mgonjwa. That's what I heard. So sijui, I hope wamemchukua, wanamtizama. Lakini kwenye mazingira kama hayo, polisi wana haki kufanya upelelezi, na upelelezi wao unaanza kwa kuzungumza na familia. Huyu ni nani? Ilikuwaje? Kumetokea nini? Ili kujua mazingira ya ndani yaliyotokea hayo. Kwa hivyo tusiseme, I hope kwamba familia yake haiteswi. I hope familia yake wamechukuliwa ili kufanya upelelezi na kukamilisha, polisi kujaribu to piece together saikolojia ya Hamza, what had happened, na kumaliza upelelezi wao. I hope kwamba umewaweka mahali pazuri ya na hawawatesi. Kama wanawatesa, that is wrong. Lakini kama wamewapeleka, wamewachukua ili kufanya investigations, wana haki kuwauliza na kuwaweka pale kwa masaa 24, na hata baada ya hapo wanaweza kuomba mahakama waweke zaidi, nafikiri mpaka masaa 48 whatever, lakini baada ya hapo lazima wawache. Kwa hivyo wafuate utaratibu. My point is kwamba wana haki kuwachukua, kuarrest, kuwaleta police station for kuwauliza maswali na kukaa nao kwa masaa 24 mpaka 48, lakini wafuate taratibu.
Sawa.